Sema tu kuwa na amani. Sema tu kwa ufupi. Kwa ufupi tu.
Yaani kitu ambacho kilichonitokea, nikalala Jumapili kama tatu zilizopita, nikalala majira kama ya alfajiri hivi, nikawa nasikia sauti ya mchungaji hapa mama, na sauti ya mizimu, ambao mizimu inajibishana na mchungaji. Mchungaji anawauliza, anawaambia hivi, nyinyi kwa nini mnaendelea kumshikilia huyu binti? Mizimu inajibu kwamba huyu binti tunamhitaji na sisi pia, maana Mungu anamhitaji na sisi pia tunamhitaji.
Umeona eh? Mungu anamhitaji na mizimu
Inamhitaji.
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 Kwa hiyo mama akawa anasema, nyinyi mnamhitaji kivipi na Mungu anamhitaji kivipi? Wale wakawa anasema sisi tunamhitaji ili awe mganga na Mungu naye anamhitaji ili aweze kuwa nabii, yani aweze.
Unaona hilo pando, yaani kama vile vile, umeona hilo sasa ni pando la mizimu.
Mm.
Mizimu inataka kupanda mbegu ya kwao, lakini Mungu amepanda mbegu ya kwake.
Ya kwake.
Kwake.
Kwa hiyo hapo kwamba shetani au mizimu ile inataka kung'oa ile mbegu ya Mungu.
Mm.
Basi mimi nikawa tu nasikiliza, nikawa nasikia sauti ya au mizimu na sauti ya mchungaji amesimama tu kwa mbali, nikawa namuona tu kwa mbali. Sasa nikajifikiria ni kitu gani kinaendelea, nikaendelea kusikiliza. Sijalala, yani nasikia, niko macho.
Mm.
Basi mchungaji akasema sasa kuanzia leo nitamfungua.
Sikiliza.
Aje kanisani kwangu nitamfungua.
Umeona? Aje wapi?
Kanisani.
Sasa wale mizimu ikasema hapana, akija kwako huyu binti ataolewa, yani utamuombea na atafunga ndoa. Huyu sasa hivi ni Muislamu. Yani amebadilisha tu, lakini bado anaelea elea, maana mume aliye naye ni Mkristo. Kwa hiyo akisema afunge naye ndoa, ndio siku ambayo atasimama na ataanza kumfuata Mungu moja kwa moja.
Umeona?
Lakini sasa hivi tunampoteza poteza, mara tunampeleka hivi na hivi kwa sababu bado hajaolewa.
Unaona shetani alivyo? Kwa anaweza kawa anakuzungusha zungusha tu, yani huelewi.
Mm.
Basi huyu mama ndo akasema leo ndio leo, yani atakapokuja leo kwangu nitamkomboa.
Mm.
Basi na mwenyewe kabla ya hapo nikawa na siku tatu nyuma nikawa nawaza kabisa nje niabudu hapa. Alinihadisiaga mama Lamiki, twende pale kanisani kwetu.
Mama Lamiki yupo? Leo hajaja.
Nikamwambia basi kuna Jumapili moja nitakuja kuwasalimieni, nikapotezea tu hivyo.
Ndio baada ya hiyo, baada ya kudhamira ile ndio kaja kuona sasa hiyo.
Baada ya ndio vikatokea hivyo vitu. Basi ile mizimu ikaanza kulia, usiende, hatutaki uende. Nikastuka hata katika mwili sasa. Na alia yani katika mwili. Usiende, hatutaki aende, hatutaki aende. Mume wangu ananisikiliza. Hawataki uende wapi? Nikaanza kumhadisia, hawataki niende kanisa la Mafiga. Ndipo nilipoona yule mchungaji na hao mizimu wanajibishana hapo kwamba hawataki niende, nitakuja kufunguliwa, nitaanza kumtumikia Mungu.
Unaona?
Mume wangu akasema sasa jambo la msingi hapa, huko ambako ulikoonyeshwa ndio uende. Sasa shida
Shida, sikiliza, sikiliza kidogo. Shida sasa.
kwa babangu wa kiroho yuko Kionda, ambaye yeye ndo alinibatiza.
Shida kwa baba wa kila.
Akapiga simu alfajiri ile, yani saa 12 mapema. Debora, Debora, naomba uje.
Umeona?
Kuna baraka Mungu amekuandalia.
Umeona? Ushaona katika ulimwengu wa roho.
Nikamwambia baba, baraka gani hizo? Mbona mimi nimeota hivi?
Umeona?
Kuna mchungaji nimemuota.
Ehe. Eh.
Kuja niende kule. Akasema inamaanisha mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo hilo kanisa njoo kwangu.
Oho, sikia sasa.
Basi nikapoteza baraka zangu siku ile, nikaenda kule. Kufika kule na yeye akatumia akili zake, niwekea mkono akasema wewe ni nabii.
Anasimika.
Umeona basi.
Anamsimika sasa vizuri ile sehemu.
Akaniambia wewe kuanzia leo ni nabii, yani watakuja kuhubiri Injili.
Umeona? Umeona wachungaji, umeona?
Yaani jinsi nilivyoota nilivyomhadisia ndio akaenda kuifanya yeye iwe vile.
Eh.
Lakini hajaniombea kutoa yale matatizo.
Mm. Mm.
Ndio hivyo.
Umeona? Lakini mtoa matatizo yuko wapi?
Kwa
Mungu wa wapi?